Msikilizaji popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa Jumanne ambaye ametupa ili tukaweze kuingia kwa mahusiano yake, na najua maisha yetu hayatabakia yalivyo. Twende kwa maandiko. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mahubiri ya Injili, timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Msikilizaji popote ulipo, ni kwamba wakati tunaeneza injili hii, inaonekana wakati unaofaa na usiofaa. Wakati unaofaa ni ule wakati mambo yako yote yameenda vizuri na vile moyo wako ungewaza. Lakini wakati usiofaa kwa Mkristo ni wakati pingamizi zimeongezeka, kama vile maandiko yameandikwa kwa kitabu cha Warumi 8 kuanzia 31, ya kwamba je, ni dhiki, ni ugonjwa, ni kifo kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Hayo yote hayastahili kututenga na upendo wa Mungu, wala hatuwezi kusema ati hatutasema kwa sababu ya mambo ambayo yanatutukia kila wakati. Ni kwamba zile pingamizi nilikuwa nasema ni chakula cha mtakatifu. Hivi sasa ndipo mahali ulipo uwe tayari kurekebishwa, kwa sababu nyakati zinafika wakati watu wanataka kusikia yale mambo yanayowapendeza, lakini si kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu halitaongelea jinsi la kufurahisha. Neno la Mungu halitaongea jinsi ya kukupendeza. Neno la Mungu litaongea jinsi na wakati ulivyo. Ndipo hapa Paulo yeye anasema, yani karipia, kemea, kuonya na kuvumilia. Haleluya. Wakati huu watu hawataki kuvumilia. Katika kuvumilia utaweza kupata jibu ya maombi ambayo umeomba. Katika kukaripiwa ama kukemewa, hivyo ndivyo utakaweza jua, kama vile mtoto angeingia kwa moto, alafu unaamka haraka na mnyakua asiingie kwa moto. Hiyo hali ya kukaripiwa ndio ya kurekebishwa. Na kila wakati tusiwe tayari kusikia mambo ambayo yanatufurahisha. Tusiwe tayari kusikia mambo ambayo yanatupa amani. Ni kwamba wakati umesikia neno la Mungu, inahitajika ukaweze kurekebishwa. Ndipo sababu Timotheo alikuwa anaeleza na Paulo, uwe tayari ukemee, ukaripie, uvumilie. Haleluya. Haya yote yakitendeka na tukiwa waaminifu kwa Bwana, Bwana ataendelea kutuzidishia nguvu na kututetea. Kwa sababu masikio ya utafiti, yani siku hizi za mwisho watu wako tayari kusikia maneno ya utafiti, yani kusikia maneno yale yanaenda kwa njia yao, ndo anasema huyu amehubiri vizuri. Lakini akikaribia, akiambiwa haya njia hiyo, acha dhambi, anaona sasa huyu mhubiri sio sawa. Lakini kuwa tayari ukaweze kujua Mungu anataka nirekebishe kwa njia gani, Mungu anataka nibadilike kwa njia gani. Na ukitambua siri hiyo, maisha yako yatakuwa tofauti, na utaona sasa mwondoko wako pia ukiwa tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Nao watajiepusha na kweli. Haleluya. Muda mwingi makanisa ya kweli yamekuwa na watu wachache mno, lakini yale makanisa ya uongo, yale yanayohubiri uongo, hapo ndio watu wanafurahia. Manake mpaka watu wanatamani ama wanatarajia ile miujiza yao wenyewe. Yaani wakisikia ehe, hapa ndio kuna miujiza, watu wanakimbilia hapo kwa ajili ya miujiza. Lakini ujue pia shetani ako na miujiza yake, manabii wa uongo wako na miujiza yao. Na hivyo ndipo sababu ufuate ile kweli, ukaelewe ni kweli hii inatokana na Mungu. Na juzi tulikuwa tunajifundisha kutambua mambo kwa jinsi ya rohoni. Wewe ambaye umeokoka, ni wakati wako ukajazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaweze kukusaidia kujua kweli. Roho Mtakatifu akaweze kukutofautishia yani manabii wa uongo na manabii wa kweli, injili ya uongo na injili ya kweli. Nyakati za mwisho hao wa uongo na Makristo ndio wamekuwa wengi, na kwa ajili ya hiyo wanajiepusha na kweli. Nani anayejiepusha na kweli? Ni watu waliookoka ambao bado hawajasimama kwa imani, bado hawajajua ya kwamba ukweli wa neno la Mungu linasema namna gani. Ndipo sababu Paulo anafundisha kinaganaga ya kwamba unastahili kukaripiwa wakati ni unabii ambao haujaambatana na Biblia. Paulo akamwambia Timotheo, wewe karipia. Yaani kukaripia ni kuambia neno la Mungu halisemi hivyo. Ni kwamba mpaka unabii wako ukaambatane na neno la Mungu, ndipo ukaweze kushinda vita, ndipo neno likaweze kufanya kazi, ndipo uponyaji wa kweli ukaweze kutembea. Na sasa ni wakati wako mahali ulipo wewe unayenisikiliza, ujue ya kwamba huu wakati ni wakati wa kuhakikisha Roho wa Mungu ametawala katika maisha yako. Roho wa Mungu ametawala katika maeneo yako. Roho wa Mungu ametawala katika kuingia kwako na kutoka kwako. Ndipo masikio yako yatakuwa tayari kusikiliza mausia ya Mungu, jinsi ya kuishi katika hii dunia, na kujua ya kwamba baada ya dunia hii kuna mambo ya uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Nani ako tayari kusikia kwa masikio yake ukweli wa Mungu, ya kwamba Kristo alikuja duniani akaishi kama mwanadamu, baada ya kuishi kama mwanadamu akafa, na baada ya siku tatu akafufuka. Na sasa hivi tunapoendelea kuzungumza habari zake, ako mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni kwamba wote waaminio watapiga goti, na baada ya kupiga goti wataweza kusema ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Lakini watu hawako tayari, watu wengi sana, hata wale wengine wako makanisani hawako tayari kugeukia ukweli huu ya kwamba Kristo ni ufufuo, ya kwamba alikufa na akafufuka. Mahali ulipo siku ya leo, ni wewe ukafungue moyo wako, usikae kwa miujiza peke yake, lakini ukamkubali huyu Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, akubadilishe na ukaweze kuanza maisha mapya, maisha ya kutarajia ya kwamba Yesu ndiye Bwana, na ukaweze kuridhika, na ile roho ya kuridhika itaweza kukuokoa na dunia hii. Dunia hii imejaa uongo, dunia hii imejaa mambo ya kupita, dunia hii haina ukweli. Lakini baada ya maisha haya kuna kuishi tena kwa wale waaminio. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe sasa au unayenisikiliza, kama hujaamini, ni wakati wako ukajua ya kwamba hii kweli unaisikiliza usiikimbie, kweli ya kuokoka, ya kwamba Mungu anaokoa, Mungu anajaza watu na uweza wa Roho Mtakatifu. Na ako hapo ulipo, anataka kufanya kazi na wewe, anataka kukubadilisha, anataka kukutoa kwa uovu, anataka kukuponya, anataka kukutakasa, anataka kukufungua macho, ako tayari kukufungua masikio yako. Anakungoja sasa uwe tayari, na lako tu ni kufungua moyo. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, ufute majina yangu kwa vitabu vya wenye dhambi, na majina yangu ukayaandike kwa kitabu cha uzima. Hivyo umeokoka, na utafute kanisa ambalo limejazwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, ili Mungu akaweze kutembea nawe na akaweze kuwa msaada kwako. Kwa sababu wakati Timotheo akipewa mambo haya, Paulo alikuwa anamalizia ile kazi alikujia hapa duniani. Na haya mambo yote tunayafanya kwa sababu Mungu kile alituumbia ili tumwabudu. Jina la Bwana litukuzwe. Alituumbia ili tumwabudu yeye na yeye peke yake. Haleluya. Wagalatia 6 mstari wa 6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Haleluya. Msidanganyike, Mungu hadhihaikiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafsi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Kwa hivyo ni kwamba mwanafunzi anastahili akamshirikisha mkufunzi wake mema yote. Tena tusidanganyike, Mungu wetu hadhihaikiwi. Yaani usidanganyike kabisa mahali ulipo, ya kwamba ukasema mimi nitapanda maharagwe lakini nitavuna mahindi. Huo ndio udanganyifu ambao shetani anatudanganya. Wakati unapoendelea kupanda kwa mwili, jua ya kwamba jambo ambalo litafanyika, mavuno ni hayo hayo kwa mwili ndio utakayovuna. Lakini wakati utapanda kwa roho, jambo ambalo litatendeka, utavuna kwa roho. Tena inastahili ya kwamba ukatambue mwili ni uharibifu. Kwa sababu gani mwili ni uharibifu? Roho ikishatoka unakuta sasa unapelekwa kwa mchanga, si ni uharibifu? Utaoza, utakuwa mifupa ndio pia na ndio itakayobaki, lakini kama ni nyama itaoza. Na jambo ambalo litatendeka ni kwamba kama ni katika roho, ile roho yako sasa inaenda kwa uzimani huko kwa Baba kupumzika. Lakini kama huko ukitenda hayo, roho yako inaenda jehanamu. Na jehanamu ni moto wa milele na milele. Kwa hivyo kutengeneza ni sasa. Utengeneze na Mungu wako, utengeneze na moyo wako, na Mungu ataweza kukujalia ukaweze kuvuna matunda ya rohoni. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunakusifu kwa wema wako na fadhili zako kabisa. Katika kutenda mema, katika kuacha mabaya, hatuwezi kwa nguvu zetu. Popote msikilizaji anaposikiliza, nguvu ya dhambi ikaweze kumwachilia. Nakemea nguvu ya dhambi, nakemea roho za kupuuza neno la Mungu. Kuanzia sasa hii kweli itembee kwa moyo wa kila mmoja, na Baba wa mbinguni, watu wakaweze kukugeukia, kwa sababu ni wakati sasa wa kupanda ya rohoni, na yale ya uharibifu yakaweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Naomba na wale wanaosapoti kipindi, Jehova Jireh, Jehova Nisi, naomba ushuke kwa biashara zao, ushuke kwa kazi zao, uharibu miungu yote inayowapinga, na kuanzia sasa kuwe amani katika biashara zao. Baba, vile umesema kile mtu apandacho ndicho atavuna, naomba wavune kwa wingi, wavune 60, wavune 30, wavune 100 kupitia kwa damu yako na uwezo. Wagonjwa wote na waleta mikononi mwako mahali walipo hivi sasa, gusa mahali unapouma Bwana Yesu, maumivu yote yamalizike katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yote yamalizike katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yote yatii kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, amani yako na itembee kwa msikilizaji popote alipo, kuwe amani kwa miji yao, kuwe amani. Wale wanalia na school fees wajibu, manake fedha na dhahabu ni zako. Taonana Jumanne ijayo, lakini kabla, pokea nambari hizi na kwa ushuhuda, tuma ujumbe ama toa chochote vile Mungu atakavyokusaidia ili kipindi kikaweze kuendelea. 0705751439, 0705751439. Mungu atubariki na atujalie kwa mema yote. Amen.